Katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hebu punga mkono wako namna hii. Amen. Barikiwe sana. Mungu akubariki kwa kufika kwenye ibada siku ya leo. Leo ni Jumapili ya mwisho mwaka huu wa 2015. Jamani, Bwana asifiwe sana. Maana yake Jumapili ijayo itakuwa ni tarehe nyingine tena. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa neema na kibali cha kuiona siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Basi bila kupoteza muda, nimkaribishe Mchungaji Heba akapate kuendelea na huduma ya neno la Mungu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanafurahi kwamba wanamaliza mwaka? Asanteni sana. Mimi pia ninafurahi kwamba tunamaliza mwaka. Amen. Na tunaanza mwaka mwingine. Na maana wazee wanazidi kuwa wazee na maendeleo yanaendelea. Haleluya. Haleluya. Mwezi wa 12 ni kama ambaye hauendi vile. Kuna mambo mengi, majukumu mengi. Sasa wengine wanafika mahali wanatamani tu mwezi wa 12 uishe, uanze mwaka mwingine uendelee mbele. Ni hesabu kwamba ni fursa nyingine kwangu kusimama mbele yako mtu wa Mungu na kushirikiana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia niseme nimepata bahati ya kumalizia Jumapili ya mwisho, Jumapili ya mwisho ya mwaka wa 2015. Kama alivyosema mchungaji Joshua, Jumapili ijayo tutakuwa tumeingia mwaka mwingine. Amen. Kwa ni vizuri kujiandaa, usiingie mwaka huo kiuzembe uzembe, kiuvivu. Itabidi ukusanye nguvu za kutosha kuingia mwaka huo, kwa sababu utakuhitaji ukapate kuwa active kwenye kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Mwenyezi Mungu Baba, tunakushukuru kwa kutupatia nafasi nyingine ya kukaa mbele zako. Bwana, mioyo yetu ina kiu na ina njaa kusikia kile ulicho nacho katika neno lako, ili Bwana kikapate kuwa chakula chenye afya kwa ajili ya maisha yetu ya mwilini na hata yale ya kiroho. Tusaidie Bwana kusikia na kuelewa na kuchukua neno hili likapate kuwa mbegu katika mioyo yetu, likapate kuzaa matunda kwa ajili ya maisha yetu kukutukuza wewe. Asante kwa ajili ya kanisa lako. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa nafasi ya kuwepo katika ibada hii. Tunakushukuru Mungu wetu, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Nimekuwa nikihubiri Jumapili tatu mfululizo. Jumapili ile nyingine nilihubiri kuhusu kuazimu moyoni mwako kuto kujitia unajisi kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukajifunza neno hili kutoka kwa maisha ya Daudi, ya Danieli na rafiki zake. Katika maisha magumu walioyapitia, katika maisha ambayo yalikuwa hayaonekani kwamba yana fursa, wao walipoazimu kumtumikia Mungu au kuto kujitia najisi moyoni mwao, maishani mwao, Bwana alipata kutukuzwa katika maisha yao na kwa watu ambao walikuwa wamewazunguka.
Lakini pia Jumapili iliyopita nilihubiri kuhusu imani na tukajifunza kwenye kitabu cha Waebrania, tukaona kwamba imani ni kuamini kile ambacho Mungu amekisema na kukisimamia katika maisha yako. Na Bwana huwapa thawabu wale wanaomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Tulimuona Habili alipewa thawabu ya kuitwa mwenye haki kwa sababu aliamini kwamba Mungu yupo hata ingawaje hamuoni, na akamtolea sadaka. Lakini pia tulimuona Mungu akimpa thawabu Henoko. Aliamini kwamba Mungu yupo na hata ingawaje hawezi kumgusa kwa mwili, lakini alimwamini na Bwana akampa thawabu ya kutokuiona mauti. Vile vile pia tunamuona Nuhu, naye alimwamini Mungu alipoambiwa habari za gharika, ingawaje gharika ilikuwa haijatokea na huwezi ukaielezea na watu hawaamini, lakini yeye aliamini na akachukua hatua ya kujenga safina kwa ajili ya gharika hiyo, na Bwana akampa thawabu ya kuitwa mwenye haki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi nasi tutakapoamini kile ambacho Mungu amekisema na kuishi kwa hiyo, hata ingawaje hatuwezi tukakiona, Bwana atatupa thawabu. Mimi sifahamu kwamba ni thawabu gani Mungu atakupa. Pengine atakuepusha na mauti kama alivyomuepusha Henoko, au atakuepusha au atakuita mwenye haki kama alivyomuita Habili au Nuhu, sijui. Ninachoamini ni kwamba Bwana huwapa thawabu kwa wote wamwaminio kwa imani. Haleluya. Leo nataka tushirikiane juu ya neno hili, juu ya kuwa sehemu ya maono ya Mungu. Kuwa sehemu ya maono ya Mungu. Be part of God's vision, au kuwa sehemu ya kile ambacho Mungu anakifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana kila mmoja wetu atamani kuwa sehemu ya kile ambacho Mungu anakifanya. Mara nyingi tumemtaka Mungu awe sehemu ya kile ambacho tunakifanya sisi. Mimi naona hilo ni kosa. Sawasawa ni kutaka kujua Mungu anafanya nini, Mungu ana maono gani, alafu wewe unakubali kuwa sehemu ya maisha ya maono ya Mungu. Mwaka huu nafikiri sehemu nyingi watu wataandika proposal, kila mmoja atanyosha mkono, Mungu huu ndio mpango wangu wa mwaka huu, Mungu huu ndio mpango wangu nilionao. Mimi naomba leo tuelewe kwamba tunahitaji kumtafuta Mungu, tufahamu yeye ana maono gani, alafu sisi tuwe sehemu ya yale ambayo anayafanya. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Usipange kuishi maisha yako mwenyewe. Ukipanga kuishi maisha yako mwenyewe utapata hasara. Na kama mwaka huu pengine ulipanga kuishi maisha yako mwenyewe, inawezekana katika hayo maisha hujamuona Mungu. Sasa nikuandae tu kwamba usipange kuishi maisha yako mwenyewe. Hebu mtafute Mungu, ujue ana mpango gani, ujue ana maono gani, na wewe ukubali kuwa sehemu ya hayo maono. Kama kanisa tutake kujua Mungu ana maono gani kwa ajili ya Kombezi. Mungu ana maono gani juu ya mji huu wa Tanga, sababu ndio eneo letu la kazi na tunapoishi. Kama Mungu atatufanyia miujiza, Basi atatufanyia miujiza tukiwa hapa Tanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutake kufahamu, tutake kujua kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yetu na kwa ajili yako wewe binafsi, na ukubali kuishi katika mpango huu. Tukubali kumfuata Mungu na tukubali kuwa sehemu ya kile ambacho ni sehemu ya moyo wa Mungu. Nataka tujifunze mambo kadhaa kutoka kitabu cha Nehemia au Nehemia. Kitabu cha Nehemia anazo katika maisha yake kuna mambo ambayo tunaweza tukajifunza neno hili ambalo nimelielezea. Tutasoma mstari ule, sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza hadi wa sita, lakini pia tutasoma mstari sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza na wa nne hadi wa nne. Kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa sita. Nitasoma. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Mstari wa 3, wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Mstari wa 4, hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi e Mungu, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakufumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayaomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako. Hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Tuishie hapo, tusome mstari ule wa sura ya pili mstari wa kwanza. Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 na mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati huo wote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Mstari wa 3, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele. Kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto? Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamuomba Mungu wa mbinguni. Haleluya. Nadhani maandiko haya sio mageni kwa tulio wengi. Kitabu cha Nehemia ni kitabu cha kinabii, lakini pia kina historia kuhusu wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Kwenye vitabu vya Biblia ya Kiyahudi, kitabu cha Ezra na kitabu cha Nehemia inahesabika kuwa ni kitabu kimoja, isipokuwa Biblia yetu hii imegawanywa kwa ajili ya uelewa. Historia ambayo tumesoma ni habari inahusu Wayahudi wakati waliporudi kutoka uhamishoni Babeli, wakirudi kwao Yerusalemu. Na kitabu cha Ezra kinaongea kuhusu kurudi mara mbili kwa wana wa Israeli, kurudi nyumbani kutoka utumwani. Na kitabu cha Nehemia nacho kinaongea kuhusu kurudi kwa mara ya tatu kwa wana wa Israeli kurudi nyumbani. Ezra na Nehemia wote wana nafasi ya uongozi, lakini pia wana nafasi ya maono juu ya kurudi kwa wana wa Israeli katika nchi yao. Nehemia msisitizo wake, na Ezra msisitizo wake ulikuwa ni kuwakusanya watu, kuwahimiza watu kujenga nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wamekuwa uhamishoni muda mrefu. Wakati ule walipochukuliwa mateka, mji uliharibiwa na nyumba ya Mungu pia ikaharibiwa. Kwa hivyo ilikuwa kama ni nyumba ambayo ni sehemu ambayo haiwezi ikakaliwa na watu. Na hawa watu wamerudi ni maskini, wamerudi ni walikuwa ni watumwa, wanarudi kwao nyumbani ambayo haijakaa vizuri, makazi yao, lakini pia nyumba ya Mungu. Kwa hivyo viongozi hawa wakasimama ili kusaidia kujenga maisha ya watu waliorudi kutoka utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Na Nehemia naye anasisitiza juu ya kujenga ukuta. Pengine leo ukuta si kitu cha lazima sana, lakini kwa wakati ule ukuta kuzunguka mji ulikuwa ni kitu cha maana na cha heshima. Kwa hivyo mji kukaa bila ukuta ni sawa na mji kukaa ukiwa hauna ulinzi au hauna sifa, au ni kama ambaye unatoa sifa ya kwamba wenyeji wanaokaa mahali hapa hawajifahamu. Kwa hivyo kwa Nehemia kujenga ukuta ilikuwa ni kurudisha heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ni kurudisha heshima kwa taifa la Yuda wakiwa wamerudi kwao nyumbani. Pamoja na kujenga ukuta na kujenga nyumba ya Mungu, zaidi sana ilikuwa ni kuleta uamsho, uamsho wa kiroho, lakini pia uamsho wa kulitii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuleta uamsho, uamsho katika maisha yao ya kiroho na uamsho katika neno la Mungu, being committed in the word of God, neno la Mungu. Pengine mambo haya yanatupa tuyape nafasi kubwa sana katika maisha yetu tunapojiandaa kuingia katika mji mwaka mwingine. Hebu tujitathmini, maisha yako ya kiroho yakoje? Unauvuka mwaka huu yakiwa maisha yako ya kiroho yamesimama katika nafasi ipi? Je, yananukia au yananuka? Vitu ni mara mbili tu, either yananukia au yananuka, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tujiulize, ujiulize nafasi ya neno la Mungu katika maisha yako. Sababu kujenga nyumba ya Mungu ina maana kupata nafasi ya kukusanyika na kulisikia neno la Mungu na kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hili jengo linatupa heshima sisi watu wa Kombezi, kwa sababu tunakusanyika, tunamwabudu Mungu na tunajifunza neno la Mungu.
na tutafanya mawasiliano sisi kama familia ya kanisa. Lakini pia neno la Mungu ndio msingi wetu. Mtu anayekataa neno la Mungu, anayekataa kulisikiliza neno la Mungu, huyo ni mtu aliyeshindwa katika maisha yake. Na ukikataa neno la Mungu, maisha yako yote yatakuwa hatarini. Haleluya. Kitabu cha Nehemia kinachozungumzia kurudi kwa wana wa Israeli au watu wa Yuda na ujenzi wa makazi yao, kinatufundisha au kinatupa kujifundisha kutoka kwa huyu Nehemia, jinsi alivyopokea maono. Nimeanza kusema kwamba tafuta Mungu anasema nini, tafuta maono ya Mungu ni yapi, na kisha ukubali kuishi katika hayo maono. Tafuta kile Mungu ambacho anakifanya na ukubali kufanya kile ambacho anakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusipeleke mipango yetu kwa Mungu. Tumtafute, tumfahamu, tujue anachokifanya, tuungane naye, tuwe sehemu ya kile ambacho anakifanya. Tuangalie mambo matatu ambayo tunaweza kujifunza katika maisha ya Nehemia juu ya kuyatambua maono ya Mungu. Nehemia akiwa bado yuko Babeli akifanya kazi kwenye jumba la mfalme, lakini moyo wake ulikuwa bado na wale watu ambao walikuwa wamerudi kwenye nchi yao. Pengine alikuwa anajiuliza katika maisha yake, hivi wale watu waliokuwa wanaishi, waliorudi kule, wanaishije? Wanaishi vipi? Uchumi wao ukoje? Maisha yao na uhusiano wao na Mungu uko vipi? Mazingira wanayoishi ni mazingira ya aina gani? Ndio maswali aliyokuwa anajiuliza. Na siku moja Biblia inasema Nehemia aliwaona baadhi ya ndugu zake. Mmoja wa ndugu zake akanijia yeye na watu wengine, ndugu zake waliokuwa wametoka Yerusalemu, akawauliza habari, akasema, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Anatafuta jinsi ya kufahamu Mungu anasema nini, mpango wa Mungu kwa ajili ya watu wa Yuda ni nini. Anatafuta kusikia, anatafuta kujua. Ngoja kwa haraka nitaje kama vitu vinne hivi jinsi ya kupata maono. Tunapata maono kwa kuuliza. Nehemia aliuliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukutumia kuuliza kitu kwa ajili ya kupata maono ya Mungu. So we can receive a vision by hearing or asking.
Kwa kusikia au kwa kuuliza. Nehemia alipata maono kwa kuuliza. Aliuliza watu wanaendeleaje. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujiuliza katika maisha yetu. Ni vizuri kujiuliza, mtu wa Mungu, katika maisha yako. Mungu anasemaje kuhusu maisha yako? Mungu anasemaje kuhusu watu wengine, kuhusu familia yako? Mungu anasemaje kuhusu kanisa la Kombezi? Tumekuwa na wimbo hapa kumtumikia Mungu, lakini unaweza usione uzito kwa sababu hujafahamu kwamba ni maono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Nehemia akauliza, mnaendeleaje watu wa Kombezi? Wanaendeleaje washirika wa Kombezi? Familia yangu inaendeleaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ni vizuri kupima kiroho cha familia yako. Kiroho watu wako wanaendeleaje? Amen. Ni vizuri kuuliza kiroho, Kombezi tunaendeleaje? Maisha yetu yakoje? Uhusiano wetu ukoje? Sababu tunataka tukivuka mwaka wa 2016 tuwe tumebadilika, tuwe tumejithamini, tumejichunguza, tumejikagua. Na unapojikagua, sijui nisamee, utafahamu ni wapi urekebishike, utafahamu ni wapi, ni kitu gani ufanye uhusike. Nafikiri ifike mahali tuache kutangaza hapa kwamba zamu ya usafi ni zamu ya watu fulani. Tuone tu watu wanamwagika wenyewe, wanakuja sababu wametambua nafasi, wametambua udhaifu. Tuache kutangaza kwamba jamani, ibada msikose. Ni ajabu sana mtu aliyeokoka kutangaziwa ibada. Twatafuta watu kuja ibada. Sina aibu hiyo? Jamani, sina aibu. Mtu uliokoka utafutwe, njoo kwenye ibada. Lakini jambo la kujiuliza, kama umekuwa kutafutwa mwaka huu, sasa badilika, utafute wenzio ambao hawajajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia akauliza, watu wanaendeleaje huko? Watu wanaishije? Wapendwa, tunaishi vipi? Maisha yetu yakoje? Jinsi nyingine ya kupata maono ni kwa kuona. Si unaweza tu ukaangalia na ukaona hapa kunahitaji urekebisho. Kitabu cha Mathayo tunamuona Yesu, Biblia inasema alipowaona akawahurumia, kwani walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Na akawageukia wanafunzi wake akawaambia, mavuno ni mengi, ila watendakazi ni wachache. Yesu alipoangalia akapata maono, akaona watu wanateseka, akaona watu wanaishi maisha yasiyompendeza Mungu, na akawafananisha na kondoo wasio na mchungaji, kondoo wasio na kiongozi, Kondoo wasio na mwelekezi, kondoo na wasio na mtu wa kuwajali. Bwana Yesu asifiwe. Tufike mahali
Tutake kufahamu, tutake kuona mambo ambayo yanaumiza moyo wa Mungu. Tutake kujua moyo wa Mungu ukoje na unawaza kitu gani. Ukiangalia unaweza ukaona tu kwamba kwa kweli hiki hakiupendezi moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukapate kuhusika katika kile ambacho, kurekebisha kile ambacho kinaumiza moyo wa Mungu. Sababu Mungu ametuonyesha, umekiona. Na hili sio jambo la mchungaji peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo la wachungaji au viongozi. Ni jambo la kila mshirika kuwa sehemu ya maono ya Mungu. Ni nini kinaumiza moyo wa Mungu katika maisha yako? Ni nini kinaumiza moyo wa Mungu kanisani? Ni nini kinaumiza moyo wa Mungu kwenye jamii unayoishi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu akaona, akapata maono kwa kuangalia watu. Nasi tunaweza tukapata maono kwa kuangalia watu. Ukafahamu kwamba huyu mtu anahitaji, kuna maisha, katika maisha yake kuna kitu kinaumiza moyo wa Mungu. Mimi nitafanya nini? Yesu akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache. Wapendwa, mavuno ni mengi. Biblia inasema, soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13, 12 nafikiri, kwamba mwili wa Kristo umeumbwa na aina nyingi ya viungo. Sisi hapa ni mwili wa Kristo, na kila mmoja hapa ni kiungo kimoja katika mwili wa Kristo. Kwa hivyo kila mkono una maono kwa ajili ya pua, pua ina maono kwa ajili ya mguu, jicho lina maono kwa ajili ya mwili wote. Wewe unaona nini? Hebu jiulize, unaona nini? Jambo la kitu cha tatu, jinsi ya kupokea maono ni kupitia uzoefu. Uzoefu. Saa zingine Mungu ana maono ambayo anaona kwamba mtu tu akimwita hebu njoo hatamuelewa, au amtafute mtu amwambie kama alivyoita wakina Yeremia, wakina Isaya, hataelewa. Kwenye Biblia kuna kitabu cha Hosea. Mungu alimtuma Hosea akamuoe kahaba. Alitaka Hosea apitie uzoefu wa maisha, na kwenye huo uzoefu wa maisha akaweze kupata maono, akapate mzigo, akapata kusikia moyo wa Mungu unasemaje kuhusu wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine mwaka huu tumejisikiliza sana maishani mwetu, tumesikiliza sana afya zetu. Kuna watu ni wazoefu wa kusikiliza afya zao. Hakuna siku utamuuliza unaendeleaje, akose kukwambia ninaumwa mguu, ninaumwa kichwa, nasikia hapa kunafanyaje. Tunasikiza sana miili yetu. Tunataka tufike mahali tumsikize Mungu anasema nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muda tunao, afya tunao nayo, chakula tunacho, mahali pa kulala tunapo, Mungu ametupatia, na mavazi tunayo, na nguvu tunayo. Sisi sio vilema. Hebu tumsikize Mungu anasema nini. Tusikize moyo wa Mungu, heartbeat za Mungu, mapigo ya moyo wa Mungu yanapigaje, tukapate kujua anachokisema, tukapate kujua katika maisha. Inawezekana kabisa Pengine unachokipitia ni uzoefu Mungu anakupa, ili katika uzoefu huo ukapate kutambua mahitaji ya watu wengine, ukapate kujua Mungu anachokizungumza, kwa sababu wengine hawawezi kusikia kwa sauti tu, wengine hawawezi kusikia kuelewa kwa kuona tu, wengine mpaka wapitishwe pale mahali, wapitie uzoefu, kama Hosea alivyopitishwa uzoefu wake, akawa huzunika, amemuoa kahaba, amekuja kukaa naye, anarudi nyumbani anakuta kahaba hayupo, ameenda zake, amerudia watu wake wa zamani. Akasikitika, akalalamika. Mungu akamuuliza, je, unajisikia vibaya kwamba mkeo amekuacha, amerudia watu wake wa zamani? Bila shaka atasema ndiyo, nitafurahije kama mke wangu ametoka. Mungu akamwambia, unavyojisikia wewe ndivyo ninavyojisikia ninapoona wana wa Israeli wameniacha mimi na wanaabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pengine njia nyingine ni ya kuitwa. Na unazungumzia haya yote kwa sababu ni maeneo Mungu ambayo anayatumia. Tunazungumzia kuhusu kufahamu maono ya Mungu na kuwa kukubali kuwa sehemu ya Mungu. Na pengine wengine hatuna uzoefu. Mungu anasema kwa njia gani? Mungu anasema kwa kusikia, Mungu anasema kwa kuona, Mungu anasema kwa uzoefu, na Mungu anasema kwa kukuita. Na mimi ninajua kabisa hakuna mtu ambaye yuko mahali hapa yuko kibahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sio mkubwa wala sio mdogo, hata watoto wadogo wako hapa, wako hapa kwa makusudi ya Mungu. Lakini pengine hatujifahamu, tumejisahau. Pengine mwaka huu tumekaa hatujisahau, tumejisahau, hatufahamu. Tunakuja washirika, tunakaa, ibada ikiisha tunaenda zetu. Lakini kuna kitu cha kufanya, kuna huduma ya kufanya, kuna mahali ambapo Mungu anataka uhusike, kuna mahali ambapo Mungu anataka anapatengeneza, lakini apatengeneze ukiwa wewe ni sehemu yake. Bwana huwabariki watu wanaojihusisha na maono yao yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi siamini sana kwamba Mungu anakubariki unapokuwa uko busy na shughuli zako. Haijalishi hata uchukue mipango yako umpelekee Mungu, mwambie Mungu, haya, huu ndio mpango wangu wa 2016, naomba ubariki na ufanikishe. Nafikiri ni tuangushe maono yetu, tumfuate Mungu, tumuombe Mungu atuonyeshe maono yake. Bwana Yesu asifiwe. Atuonyeshe maono yake, na sisi tukubali kuwa sehemu ya maono yake, na kila mmoja wetu ashike pale ambapo anaona hapa ndipo Mungu amenipa nifanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maono ya Mungu. Kuwa sehemu ya maono ya Mungu. Kubali kuwa sehemu ya maono ya Mungu. Baada ya Nehemia kusikia habari za Yerusalemu, aliguswa katika hisia zake. Mstari wa 4 unasema, hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Niseme hili, hakuna mtu atakayefahamu maono ya Mungu au kusikia au kuona akabaki jinsi alivyo, sababu Mungu huzigusa hisia zetu. Ukimwona mtu unamwambia hebu njoo tumtumikie Mungu na anaenda zake, ujue huyo mtu hana hisia wala hajajitambua. Hakuna Aliyeguswa na Mungu juu ya maisha yake akabaki jinsi alivyo. Paulo aliguswa katika maono ya Mungu, akasema na hesabu yote kuwa Elisha au Elijah. Hii habari nitaisoma baadaye, lakini tusome, tumwangalie Nehemia. Baada ya kusikia kile Mungu anachokisema, baada ya kupokea maono, anasema nikaketi. Nadhani alinyong'onyea, si ndio? Alikuwa amesimama, aliposikia hizo habari akaishiwa nguvu, akakaa chini. Asema nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa kwa kamba, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Tufike mahali hisia zetu ziguswe na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inasikitisha sana, tena sana, mtu wa Mungu kuwa mbinafsi. Hakuna kinachomsukuma, hakuna kinachomgusa, hakuna kinahubiriwa hapa akalia akasema kwa kweli hichi ni changu. Hata na tunatueleza sisi ni mwili wa Kristo. Hata mtu akija sasa hivi hapa ataona kwamba sisi ni mwili wa Kristo. Hawa watu wana umoja. Lakini baada ya ibada utaona wamama wametangaziwa wabaki, ili abaki inabidi kiongozi aende kule kwenye geti. We mama wewe, we mama wewe, mama fulani tunakuita huku, wewe wewe wewe. Vijana mpaka geti ifungwe. Hivi tutaendelea kweli? Haya maono tunayodai kwamba ni maono yetu, tukianza kufukuzana hapa, mshike mshike, tutafika? Na kipindi kwenye redio sijui kama kipo, kwa sababu sijasikiza redio muda mrefu, nasema je, tutafika? Hii ITV inasikia. Wale ambao wametambua maono ya Mungu hawahitaji nguvu ya ziada.
Glory, glory, glory. Utukufu, utukufu. Utukufu wako umeshuka. Hallelujah.